Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa mikoa wote nchini wahamasishe wananchi na wadau mbalimbali kutoa maoni ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 ili kusaidia timu ya ukusanyaji maoni kupata maoni yatakayoakisi mahitaji halisi ya nchi. Pia amewaagiza wakuu wote wa mikoa kushiriki kwenye mahojiano maalum na kutoa maoni kuhusu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 na kuhakikisha zoezi la uhamasishaji wananchi kushiriki kutoa maoni linafanyika kwenye kila halmashauri katika mikoa yao. Ametoa maagizo hayo leo Jumatano Aprili 17 mwaka 2024 wakati akifungua semina ya wakuu wa mikoa kuhusu uelimishaji umma na uratibu wa zoezi la ukusanyaji maoni ya dira ya mwaka 2050 kwenye ukumbi wa Kambarage Hazina jijini Dodoma.
Ninapoelekea kuhitimisha, naomba niweke msisitizo kwenye masuala muhimu ya kuzingatia, hasa wakati wa zoezi la ukusanyaji wa maoni haya ya kuitengeneza dira yetu ya taifa maendeleo itakayoishia mwaka 2050. La kwanza, kwenu waheshimiwa wakuu wa mikoa bara na visiwani, toa ushirikiano wa kutosha kwa timu za wataalamu ambazo zitatembelea kwenye mikoa, na watakwenda pia wataalamu wao mpaka wilayani. Kwetu washirikishe wakuu wa mikoa wa wilaya kupokea timu na kuwasaidia kufanya kazi yao, na wanapokusanya maoni basi watumie zile njia rahisi za mawasiliano na wananchi kwenye eneo lile. Lakini ya pili, kuandaa vikao vya watendaji katika ngazi zote kule chini za utawala na kuwapa elimu juu ya dira hii ya taifa maendeleo pamoja na umuhimu wake. Hili jambo ni muhimu mno. Mheshimiwa Rais alipopata maono haya na kuandaa mapema, aliona muhimu, tusingetaka tuchelewe, na kwa hiyo hatuhitaji tena kuchelewa. Watendaji wetu kule juu chini watuelewe kwamba tunataka tupate mafanikio. Na nyie pia mshiriki kwenye mahojiano maalum katika kutoa maoni ya maandalizi haya. Hatuwezi kuwaacha kwa sababu mna mawazo mengi, mmeshiriki katika kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo ukiwa nambari moja kutoa mwelekeo wa maoni ya dira, tutafanikiwa sana. Tutafanikiwa sana. Hata wakuu wa wilaya kule wapate nafasi na wao kutoa mawazo yao, watatupa angalau dira, watakuwa na uelewa wa maeneo ya waliokaa, ili tuweze kupata dira yenye vitu vilivyoshiba. Tano, kwa kuwa mmepewa dhamana ya usimamizi wa zoezi hili katika mikoa yenu, basi mkawaelekeze na kuwasimamia wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa. Na kwa kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI yuko hapa, hili nalo atalifikisha ujumbe kwamba wakuu wa mikoa watakapokuja, moja kati ya ajenda ni hiyo, na ajenda izungumzwe na itekelezwe katika kipindi hicho baada ya mheshimiwa mkuu wa mkoa kule kupita. Lakini washirikishwa wa ngazi nyingine, kata, shehia, vijiji, vitongoji, mabalozi na wengine wajumbe nyumba kumi kumi, si ndio wale mabalozi, hao wote wajue, watoe ushirikiano kwa mameneja wa takwimu wa mikoa na makarani wa dira 2020 katika ukusanyaji wa maoni kwenye ngazi za kaya. Mfumo wa kazi hii unafanana sana na mfumo wa ile sensa, na tunadhani kwa kuwa tulifanikiwa sana kwenye sensa, tunaamini na hii tutafanikiwa, na ndio utaratibu ambao sasa tunautumia. Kwa nendeni mkahakikishe kwamba watendaji walio chini yetu wanaandaa mikutano ya kuhamasisha, waite wananchi wengi wajitokeze wapate elimu, lakini wananchi wale wafikiwe na timu zitakazokwenda kuchukua maoni kwao. Swala kuhamasisha wananchi hili jamaa lipewe kipaumbele sana. Hatutaki kusikia mahali si hatujashirikishwa. Unajua Watanzania nao wana tabia hatujashirikishwa, hatujashirikishwa. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, watendaji wa kata, vijiji wahakikishe mikutano kwa mingi na ilieleweke kwenye maeneo haya. Saba, tufanye kazi ya ufuatiliaji wa zoezi hili linapotekelezwa huko na wakuu wa wilaya. Kienda wilaya A, moja ya ajenda ni kuona kama je, hamasa imefanywa huku, wananchi wanaelewa hili jambo. Unaweza kuwa una test kwenye vikao, nenda na ajenda zako, lakini mwishoni kuna vitu vya kusisitiza serikali za mitaa pamoja na dira.
Ukishazungumza dira, unaweza kuuliza mtu, vipi unaielewa hii? Utasikia hata hatujui. Lakini wengine wana tabia tu ya hatujui, kumbe ishatolewa elimu. Yote hayo utayajua kwa sababu psychology huko unaijua zaidi. Na maana nao anapenda kila mmoja aone kila mmoja anahukumiwa hadharani. Lakini vile vile tuhakikishe kwamba zoezi la ukusanyaji wa maoni linafanyika kwa amani na utulivu. Halmashauri zishiriki katika kuwashirikisha madiwani, nao watuitishie mikutano, watuandalie mazingira mazuri ya kuanza kwa mikutano na kumaliza kwa mikutano hiyo.
Statistics. Kwa hiyo uchambuzi wa awali umeshafanyika ili kuinform zoezi hili, lakini hatua ya tano ni kukusanya maoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio tulipo hapo kwa sasa. Tupo katika hatua ya kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hivyo hatua inayofuata ni kwenda mikoani, ndio maana tumewaita waheshimiwa wakuu wa mikoa na nitaeleza baadaye kidogo. Hatua ya sita ni uchambuzi wa pili. Tukishakusanya maoni haya, utafanyika uchambuzi huo wa maoni ambayo yamekusanywa pamoja na uchambuzi wa awali na mengine yote, itatupeleka kwenda kuandika rasimu ya kwanza ya dira. Tukishapata rasimu ya kwanza ya dira, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutarudi tena kuambia wananchi haya ndio ambayo tunapendekeza. Tunapendekeza nchi yetu ifikapo mwaka 2050 kila mtu, kwa mfano chuo kikuu Tanzania awe na degree ya chuo kikuu. Mnasemaje? Sema ha, inawezekanaje hiyo? Kwa hiyo hiyo itakuwa ni rasimu ya kwanza. Tunarudi kwa wananchi kuambia haya ndio mambo tunapendekeza. 2050 nataka tuwe hivi, kwamba kila nyumba iwe na robot, artificial intelligence. Sema itawezekana. Kwa hiyo hiyo tutakuja nayo rasimu ya kwanza. Kwa hiyo tutakusanya maoni kwa maana ya hatua ya 8, tutakusanya maoni tena ya pili ambayo safari hii itakuwa ni wana respond kwenye ile rasimu ya pili. Hatua ya tatu tutatoa rasimu ya pili ya mwisho ya dira. Hiyo ni hatua ya 9. Hatua ya 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa tutaanza mchakato wa kuidhinisha dira katika mifumo ya kiserikali, na hapo tutakuwa tumeshamalizana na tume na timu. Tunaingiza sasa kwenye michakato ya kawaida wenzetu kwenye tume ya mipango, inaenda kwenye mambo ya IMTC, inaenda hatimaye kwenye cabinet. Tukishamaliza michakato ndani ya serikali, safari hii waheshimiwa wakuu wa mikoa, dira inaenda kuidhinishwa bungeni, tofauti na dira ambayo tunayo. Dira ambayo tunayo haikufika kwenye bunge, iliidhinishwa ndani ya michakato ya kiserikali. Lakini safari hii Mheshimiwa Rais ameamua iende bungeni ili iwe sheria. Ikishaingia bungeni, maana yake hiyo ni sheria ambayo sasa kila mtu atatakiwa kutekeleza.